Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wanao vijimambo. Kusema ukweli sio vijimambo vizuri. Kuna baadhi ya watu wanaombea wenzao ambao kama ana ndugu yake ana uwezo, anaombea yule ndugu yake afariki ili mradi yeye alisi vile vitu vya ndugu yake. Umeona? Sasa hivi vijimambo kusema kweli na kwa sio vijimambo vizuri. Hauwezi kumwombea mwenzako afe ili mradi wewe ulisi kile kitu chake. Kumbuka yeye katafuta, eh? Wewe unashinda nini kutafuta naye ukawa na chako? Ila ati mtu unakaa utakuta mwingine kabisa anakaa hata kijiweni na wenzake. Anakwambia kabisa, mimi nipo peke yangu kwa wazazi wangu. Yaani pale nani mama kashakufa, hapa namsubiri baba tu na yeye akishaondoka jumba lile langu. Yaani mtoto wa kiume kabisa apambani, asafute chake, anaomba Mungu baba yake afe ili mradi ile nyumba alisi yeye. Jamani, kuna baadhi ya watu acheni hivi vitu, sio vitu vizuri. Kumbuka mzazi, kuna baadhi ya watu sasa hivi wanatamani hata wangekuwa na wazazi wao. Wewe una mzazi unamwombea afe mradi umiliki vile vitu. Kumbuka mzazi wako atapokufa yule arudi tena, ndio umuoni tena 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 tena. Umepata nafasi ya kuwa naye, basi linga naye, jivunie naye mzazi wako, ila hamna. Utakuta mtu ati baba yake akiumwa, yaani muda wote yeye imani yake anasema mzee sasa hivi tu hapa yenyewe anakata moto. Yaani ndio mpango wao. Basi ule mzee akikaa vizuri, mzee una ana roho ngumu huyu kufa afi. Baba yake anamwambia hivyo kabisa, mzee ana roho ngumu huyu kufa afi, baba yako mzazi jamani. Au mwingine utakuta baba yake afariki baki mama yake, anambia bibi mkubwa ni siafe tu, mimi nichukue hizi mali. So kwa jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu. Acheni tena, sio vitu vizuri. Na kuna baadhi ya watoto wengine mtu yupo lazi, yani aende hata kwa mganga afanye mpango tu wale wazazi wake wafe mradi amiliki zile mali. Hebu kuwa kwanza na huruma, wale ni wazazi wako, wale wamekuzaa, wamekulea, eh? Basi wewe sasa hivi ndio kujivunia matunda yako, wewe tena unataka wafanye ubaya wale wazee. Kweli jamani, ache jamani hivyo vijimambo, eh? Vinakuwa vipendezi. Utakuta wewe mtoto wa kiume, si ufanye kazi, tafuta hela, fanya kazi, jitafute nawe uwe na chako. Hata wazazi wako wakifa, unakuwa una cha kwako na cha wazazi wako, ila hamna. Utakuta mtu anakuambia kakaa kabisa, amekaa mimi kwetu pale, ile jumba lile la kwangu ile, hapa nimezaliwa nipo peke yangu tu. Pale wazazi wakiondoka na baki mimi mwenyewe, anaambia hivyo. Watu wanakuwa kusikitikia, kuna watu wanahitaji wazazi wao. Wazazi wao sasa hivi washafariki, wanatamani kuwa na wazazi wao. Wewe leo hii mzazi wako unaye, unamwombea afe ili mradi ufanyaje, umiliki zile mali. Kusema kweli, baadhi ya watu acheni. Na utakuta kuna baadhi ya watu wengine utakuta ndo kama hivyo, utakuta labda utakuta na kaka yake. Yule kaka yake anakuwa anaumwa, basi yeye sasa ndio anafanya ule mpango ule ili mradi kaka yake anafanyaje, afe. Akishakufa yule kaka yake, utakuta zile mali analisia. Wakati yule kaka yake ana watoto wake, mali unakuja unalisia wewe mdogo, wapi na wapi. Alafu ukiambiwa eti mimi nasimamia hawa bado watoto. Na ukiangalia wanasema watoto ni wakubwa tu, hata wenyewe na ile nyumba wakakaa vizuri na wakajisimamia vizuri. Ila yeye ndio anataka akae pale na familia yake. Sasa kwa jamani, baadhi ya watu badilikeni, vitu na kwa vitu vizuri. Acheni. Yaani kuna baadhi ya watu wengine hadi ndugu zao wakifa wanakuwa na furaha. Yaani pale msibani unamuona analia, kaka analia na uchungu, hana lolote, mnafiki tu. Tena ana act. Utakuta analia, mimi ndugu yangu mimi nitaishije, hauna lolote. Moyoni hapo nafurahi, unataka tu akazike faster faster ile nyumba tena uweze kuwapeleka peleka wale watoto. Acheni jamani, baadhi ya watu. Utakuta wengine wanadhulumu hadi wale watoto, ile nyumba anachukua yeye. Mtu ana watoto wake, basi waache wale watoto watumie, hamna. Na utakuta basi wale watoto ndio wakiwa wabishi wabishi, ndio anaenda kuwatoa, anaenda kuwafanya hadi vindondocha. Na watoto wale wanakuwa mtaani kama mwingine mshale umekatika, mwingine huyu mara anafungwa kamba, yaani wanakuwa akili hata hawana. Wakati watoto watu walikuwa wazima tu, mnaenda kwa watu watoa akili wanakuwa wanaweuka kisa mali ya ulisi. Wazazi wake umeondoa, watoto wao wa kama vile. Jamani, baadhi ya watu muwe mnahofu hata ya Mungu, muwe waoga. Acheni jamani hivi mambo. Kumbukeni hapa duniani sisi tunapita. Hatujaja kukaa mazima.
Au labda yeye mwenzetu na waranti. Wewe miaka yako yote ndo au nini haufi. Kusema kweli baadhi ya watu badilikeni, vitu na vipendezi. Tena vipendezi kabisa. Havipendezi, mtakuja mfe midomo wazi. Havipendezi. Wewe nakwambia basi wale watoto basi wape hata haki yao. Hamna. Na ukiangalia watoto wana wengine sasa watoto wengine wanaogopa. Mtu wenyewe yule asije akatotoa. Wengine watoto mtu anajua sana mama yetu huyu hajafa hivi hivi. Mwingine anakuwa anaogopa hata kukunini. Sasa mzazi mimi sijengafuata nani mzazi wangu. Mtu anamwabakia pembeni, na mtu ukishabaki pembeni wewe ndio usalama wako. Ukisema wewe ushindane naye mwenzako ndo kama hivi. Utakuta unapita tu mtaani wewe mara unakota makopo mara hivi. Basi utakuta pia yule akopa na akili yake nzuri. Yule kwa na wazazi wake. Sisi kule mtaani kwetu hivyo kuna mkaka hivyo hivyo. Kwao yani ni chizi chizi. Alafu ukikutana naye huo mjengo nyumbani kwao huwezi amini. Kwao kuna bonge mjengo. Yaani wametolewa akili, kuna yeye, kuna dada yake wote. Na kwao maisha yapo, analisi mjomba wao. Hasa wapi na wapi? So kweli vijimambo na kwa vipendezi baadhi ya watu. Moyo waoga. Kumbukeni unakufa jamani. Hivi kule unakufa utaenda kujibu nini? Kwa sababu wewe kila kosa unalo wewe. Kila kosa unalo wewe. Jamani kuna baadhi ya vitu vingine hebu jiepukisheni navyo. Hii dunia tunapita, usijisahau na dunia. Hii dunia tunapita. Kama yule mwenzako alienda, hata wewe pia utaenda tu. Kwa hiyo usidhanie wewe yule mwenzako aloenda kwa mwana mjinga au aloenda akajiona hana akili. Hamna. Kila mtu anaenda. Yaani ile safari ni ya kila mtu. Hasa wewe unakuta mtu anafanya vitu yani anakuwa hata hajui kama naye mwenyewe atafanyaje kesho, ataenda. Jamani kusema kweli baadhi ya watu badilikeni. Tena vitu havipendezi kabisa. Havipendezi. Kuna baadhi ya watu wengine utakuta yule ndugu yake yule anaumwa ndo labda anaenda pale anakaa naye yule ndugu yake, basi utakuta labda anaambiwa dawa mpe muda fulani muda fulani muda fulani. Yaani zile dawa anazitenganisha tenganisha na fanya mambo yake anajua mwenyewe. Ili mradi ule mgonjwa zile dawa zivuruge vuruge zisende sawa, afanyaje? Afariki. Yeye tena sasa anafanyaje? Anakuwa anashukuru. Kusema kweli baadhi ya watu jamani, acheni vitu, muwe mna roho ya huruma. Tena muache. Mwingine ndugu yake tena anaumwa, anamwambia kabisa, basi utakuta labda ule mgonjwa ule analalamika, jamani mimi kweli nitapona, mimi si nitakufa mimi, sio nini. Yeye ndo kwanza anamwambia, kufa utakufa tu. Sasa unadhania utapona. Yaani pale pale mgonjwa tu yupo anaweza kukatisha tamaa kabisa. Kama kweli atakufa. Kweli mgonjwa watu saizi akana moyo, utakuta kweli mgonjwa atafanyaje yule? Anafariki. Yeye ndo anafurahia. Na utakuta kuna baadhi ya watu wengine wamefiwa kama hawajafiwa. Utakuta mtu mfiwa basi kaa ndani. Hamna. Mfiwa nakwambia enda kuwafuata watu stendi wageni wanaokuja pale. Mtu mfiwa kabisa, mtu unauchunga kabisa ndugu yako. Utakuta mtu kabisa anapiga simu. Mpo sehemu gani? Mkishafika hapo, mkishafika tu niambie mimi nakuja kuwapokea. Yaani wewe kabisa umefiwa na ndugu yako, umefiwa na mama yako, umefiwa na kaka yako, umefiwa na dada yako. Kweli wewe unakuwa una nguvu kabisa hadi kwenda kuwapokea wageni. Akati unaweza tu kutaka kumuelekeza mtu akaenda akawafuata. Unaenda pale akwambia karibuni karibuni, yaani wewe tena unakaribisha wageni, nakwambia hadi kwa mashamsham utafikiri wale wageni wamekuja kwa wameenda kwenye shughuli pale. Akati wameenda kwenye nini? Wamekuja kwenye msiba. Yaani mfiwa, yaani kuna wafiwa wengine hata yaani mtu unamshinda hata kumuonea huruma. Mfiwa nakwambia kachangamka huyo hatari. Mfiwa hajapoa. Hadi unajiuliza huyu vipi? Kusema kweli baadhi ya watu wacheni hivyo vijimambo, mnakuwa mnatia aibu. Utakuta hata pale kwenye ule msiba ule unakopostoli wewe kila mtu anaanza kuonyesha muangalie mfiwa huyo. Yaani mtu hata wazo hana. Utafikiri aliokufa kafa kuku. Utakuta mwingine kabisa dada yake kabisa, baba mmoja mama mmoja, kafariki, kashakuwa na malengo. Anasema mimi hapa hapa dadangu kashafariki, hivi vitu vyote vishakuwa vyangu. Wakati yule dada yake ana watoto wake, waachie wale watoto. Hamna. Mwingine unakuta mtu kafiwa na mama yake. Mama yake kafiwa na mama yake, yupo pale msibani pale, mashoga zake wanakuja bado kwenye msiba. Yeye nakwambia ndo kwanza anapiga simu watu wapo ndani, wakati mtu ukifiwa itabidi usiongee sauti kwa nguvu mpaka watu wakasikia. Yeye ndo kwanza akamwambia, "Hey, halo. Mmefikia wapi ndugu wangu?" Mtu kafiwa na mama yake huyo. Akamwambia mmefikia wapi ndugu wangu? Ah, sawa, mkifika hapo mtaniambia. Wakishafika pale stendi ajifunika funika vitandio aenda kuwafuata. Kweli jamani, Acheni jamani, baadhi ya watu, acheni hivi vitu sema kwa vipendezi. Acheni. Sasa sawa, wewe unapofanya vile unapofurahia yule mama yako kafariki, mradi wewe ulisi vile vitu. Haya, kumbuka hata wewe pia utakufa na utaviacha. Kama yeye mwenyewe tu alotafuta kafa kaviacha, wewe nani? Wewe nani? Jamani, baadhi ya watu acheni hivi mambo. Yeye utakuta mtu mwingine kakaa tu ajishughulishi kwa kitu chochote, yeye anasemea tu mimi ulisi nao. Utakuta mtu kakaa, wewe mbona unajishughulisha? Wenzako utakuta wenzako wanajishughulisha. Mbona kuna baadhi ya watu mbona kwao tena wana mijengo, na kuna baadhi ya watu wengine kwao wana nyumba karibu hata tatu tatu. Na tazikata wazazi wake wakafariki, wakagana hata na ndugu zake moja moja. Ila utakuta mtu anajishughulisha, anatafuta cha kwake yeye. Ila wewe umekaa tu, marafiki zako wanajishughulisha, wewe muda wote uko kijiweni unafanya kazi ya kubishana tu, kubishana mpira, kubishana mpira, cha maana hata huna. Ukiambiwa fanya kazi, fanya kazi ya nini? Nyumba kwetu ile pale nyumba tunaye, frame ndo kama zile tunazo. Tafuta na za kwako. Mtu unakaa tu unaboteka. Kwetu si pale kuna frame zile 10 zote tunachukua yenyewe kodi pale. Haya, kweli ndio wenyewe mnaombea wazazi wenu wafariki, mradi mlisi hivyo vitu, mradi mnachukua nyinyi hivyo vitu. Acheni jamani, baadhi ya watu hivi vitu kusema kweli kwa vipendezi. Na ndio maana kuna baadhi ya wazazi wengine, mtu mwingine hadi anaogopa anaogopa hata akipata hela anunue kiwanja. Wewe kuna utakuta jitu lingine jitu zima hela anao, afu anakaa tu nyumba za kupanga. Na anaogopa haya haya. Mtu unajitafuta vizuri, unasema wanangu hata siku nikija kunini niwache wanangu. Sasa hadi yani hata siku nikija kufa niwache wanangu. Sasa wewe sasa unasema nikija kufa Mungu tu mwenyewe akikuchukua. Sasa wenzako wale wanakukatisha kabla hata Mungu hajakuchukua. Ndio mtu anafikiria ya nini yote. Utakuta mtu ana hela zake, ana magari, ana nini, anakaa nyumba tukapanga maisha yake yote, mpaka mtu anajiuliza sasa huyu hela anolipa kodi kwa mwaka au kwa mwezi, si kashanunua hata kiwanja, kajenga hata nyumba, Ana uwezo huo kweli wa kufanya, ila anaogopa nini? Watoto wenyewe sasa hivi mna roho ndogo. Yaani mna roho ndogo kabisa, yaani mnajiangalia nyinyi. Jitafute wewe mwenyewe, hata kama mzazi wako ana kitu na wewe jitafute. Yaani unakaa tu unabweteka. Na ndio kutakuta wazazi wengine, ndio unakuta mzazi mwingine kakaa kabisa, mwingine hadi mzee ila bado yupo nganganga. Sasa ndio utakuwa kwa muda anampigia sasa kikizee hata kiumwi, ikikizee hata akifi, ndio mahesabu yenu. Ndio mwisho wa siku mnafanyaje? Mnaenda kufanya kitu kibaya. Kwa sababu utakuta mzee mwingine bado, Mungu mwenyewe mwingine anamwekea, kuna mtu afikisha hadi miaka 100. Asa wewe pale alipo babako unakuta na miaka 50, ushampigia mahesabu marefu. Ushapiga mwenyewe, una mawazo naye marefu sana. Kweli jamani. Kwa baadhi ya watu changamkeni nyinyi wenyewe, jitafuteni nyinyi wenyewe. Usitegemee kitu cha mtu. Mbona yeye mwenyewe katafuta kwa nguvu zake? Mwachie basi atumie jasho lake. Amna. Mtu katafuta kwa hela yake mwenyewe. Anatumia kajipata mwenyewe, amwache fanyaje? Ale matunda yake. Amna. Yaani utasema ile hela labda likudhulumu wewe au labda kuna kitu fulani alikufanyia kibaya. Amna. Mtu mwache basi fanyaje? Atumie vitu vyake. Amna. Vitu vya kwake vyenyewe hivyo hivyo vinakuja vinamtia roho. Vitu vya kwake mwenyewe yeye mwenyewe vinakuja vinafanyaje? Vinakuja kumuumiza. Katafuta mwenyewe, hujui kwa anahangaika nini, hapo anajibana, kahangaika, kafanyaje, kapata. Basi naye tafuta vitu vyako. Amna. Unakaa kabisa mwenzako unamuombea kabisa afe. Yaani kuna baadhi ya watu kabisa wanaombea wenzao kabisa. Ah, huyu naye kufa afi tu. Mimi nimiliki hivi vitu. Kweli jamani, baadhi ya watu hebu muwe kwanza hata na aibu. Unajua kuna maneno mengine hata ukiongea hata mwenyewe kwa kimoyomoyo, yaani mabaya na sio mazuri. Unajua kabisa hiki kitu kibana chokisemea hapa. Hebu Mungu kwanza niepushe na hilo. Yaani kuna baadhi, kuna watu mna roho yaani kama wanyama. Na hata wanyama wenyewe wana nafuu. Yaani binadamu sasa hivi wana roho, hata wanyama wenyewe wana afadhali. Jamani, acheni baadhi ya watu. Acheni. Hebu waache kwanza wale wazee watumie nini? Watumie jasho lao. Watumie haki yao ilitafuta. Yaani kuna baadhi ya watu wengine, yaani yeye utakuta mwingine kabisa na marafiki zake wana kazi za maana, marafiki zake kabisa wanamwambia kabisa, bwana rafiki yetu kuna kazi hapa tukuunganishe nayo. Utakuta hela tu anapata nzuri. Ah, mimi kazi ya nini bwana? Sasa mimi tafute nini? Nyumba nyumbani vitu kama ile pale ipo. Mimi tafute nini? Nikienda pale kwa mzee nikiomba 50,000 elfu ngapi kanipa? Nitafute kazi ya nini?
Unajiboteka. Sasa hadi wenzako wanakusikitikia. Jitafute mwenyewe, tafuta chako. Wewe mwenyewe umeshindwa nini kutafuta? Hadi mpaka uombe wenzako wafe mradi umiliki kile kitu. Acheni jamani baadhi ya watu. Hiyo inakuwa ni roho mbaya, tena ni roho mbaya kubwa sana. Acheni. Alafu chengine malipo ni hapa hapa duniani. Acheni jamani baadhi ya watu. Na ndio maana utakuta hata mtu mwingine unakuja unadhulumu mtu kajitafuta mwenyewe vizuri, mwisho wa siku ndo anafanya mambo, unamwombea kama hivyo afe, mara mwingine ndo anamwendea kwa mganga. Kabisa mwingine anamwendea kabisa kwa mganga ndugu yake. Mimi nataka huyu muue mganga, mimi hela yote mimi nakupa. Kweli yule mtu afanyaje? Anakufa. Wewe unakuja unamiliki ile nyumba. Ile nyumba utakuta baadaye inakuja inakuwa ina mauzauza, utakuta wapangaji hawakai, utakuta mambo, yaani utakuta kitu umekeka nje mara unakuta ndani. Kumbe mwenyewe mwenye ile nyumba ana nini? Ana kinyongo. Mwenye ile nyumba ana nini? Ana hasira hivi na wewe. Kwa hiyo jamani, vitu vingine vinakuwa vipendezi. Acheni. Mwacheni mtu atumie kitu chake. Yaani kuna baadhi ya watu wengine wakiumwa, anajua kabisa ugonjwa ndugu zangu ndio wananifanya mpaka mimi nilale hapa. Mwingine anakufanya ndugu yake mpaka ana paralyze. Unakuta ka paralyze, anahangaika, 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 mwisho wa siku anafanya yule mtu anafariki. Akifariki sasa wao ndio wanasema oh, afadhali. Umeona? Wakishasema vile ndio anakuja pale, utakuta basi wanagawana hao vile vitu. Yule mwenyewe marehemu ana watoto, hata kumpa wale watoto kile kitu hawampi. Jamani kweli muwe mna roho ya huruma baadhi ya watu. Tena mbadilike hizi roho, kusema kweli sio roho nzuri. Tena sio roho nzuri sana. Yaani unakuta mtu yani kakaa, yani yeye hafanyi kazi, yani yeye yupo tu kakaa. Yaani kama chuma ulete mambo yake. Yaani kakaa tu hafanyi kazi, yeye maisha yake yeye kama hivyo. Unakuta kama ndugu yake akiwa hai pale, ah, vipi hapo nani dada au hapo baba vipi, mimi hapa nipo hata nyumbani nimekaa hapa sina hela, nitumie basi hata hela ya kula. Basi na utakuta hivyo ndugu zake wanampa hela vizuri tu, na hapo tena bado analombana nao, ataka paka waue amiliki, achukue kama ndo ana frame pale nje, ile nyumba yote amiliki yeye. Tena yeye na familia. Utakuta tena mtu ndugu yake kashafariki kama leo. Yaani ile ndo msiba tu ukishaishaisha tu pale. Hata ile siku ya 7 au hata ile 40 bado yeye kashahamia na familia yake pale ndo anakaa. Anakaa yeye pale nakwambia. Yaani hata aibu haoni. Utakuta nakwambia ndio vile vitu vya yule marehemu nakwambia ndio wanaganagana, yaani mpaka mixer anagombaniana. Ndio kutoka mimi nguo nipe mimi. Mimi nguo nipe mimi, mpaka anajiuliza huyu ndio analia siku ya msiba kabisa, kanalia kabisa kavugwa mpaka wengine walifanya tena wengine walifanya anaweza. Utakuta mtu msibani analia mpaka anazimia. Kumbe pale hana lolote. Siku ya siku ambayo anagombania vitu vya marehemu, marehemu kafa. Mile kabati la kwangu lile. Ile TV ya kwangu mwenyewe. Yaani ndugu yako kafa unagombania vile vitu. Vile vitu vitakufikisha wapi? Kumbuka vile vitu navyo vinaharibika. Ndugu yako atabaki tu kwa ndugu yako. Unagombania kabisa. Basi utakuta ndo watu wengine wanambia bana mimi si chochote utachonipa sawa. Yeye nakwambia ndio anajitafutia vile vitu vya umuhimu vile vitu vya samani samani vile. Awe navyo yeye. Kwa sababu wewe mvivu kutafuta chake. Kwa hiyo anashukuru pale alivyokufa, kwanza ana nyumba, pili kaachiwa na vitu. Kwa hiyo sasa utakuta kama mwingine labda na ndugu yake, utakuta ndugu yake sasa mimi chochote tunachonipa tu sawa. Mwenzake sasa anatafuta vitu ambavyo havina hata thamani thamani. Hizo ndoo wewe zichukue tu ondoka nazo. Wewe kama unajua ndoo zina thamani, mbona hujachukua ndoo kuangalia TV? Au kama unajua wewe hiyo meza wewe chukua tu nenda nayo. Kama meza unajua nzuri, mbona hujampa kiti? Mpe kiti afu chukua meza. Kama kweli wewe una uchungu na ndugu yako, basi mgane vitu sawa. Hamna, yani kuna baadhi ya watu wanaogombania kitu cha marehemu. Utasema yani utasema labda yule mtu alipoondoka aliwakabidhi, jamani nguo zangu hizo hapa chukueni. Yaani wanagombania kabisa. Mimi nguo fulani ile naitaka. Ah, ile nguo marehemu kwa kifaka inampendeza ile, nzuri ile, mimi ndo naitaka ile ile. Wanagombania kabisa. Kusema kweli baadhi ya watu acheni hivi vitu. Alafu sasa vitu vya marehemu utakuta ndo kama mnagombana gombana, utakuta hata vyombo. Utakuta mtu vitu vya marehemu mmegawana vikizuluma zuluma. Utakuta chombo umekishika hata ueleweki kishapa kimedondoka chini kimepasuka. Utakuwa ni sasa kimedondokaje? Utakuta vile vinaishaisha faster tu. Vitu vya marehemu kama mkigawana bila Yaani kama mkigawana bila yenyewe kulizika au bila yeye mwenyewe kulizika, basi havidumu. Yaani wewe fanya tu mambo yako ila havidumu. Yaani wewe kile kilinde kifanyaje hakidumu hata siku moja. Hata hiyo TV ambayo unaing'ang'ania, unasamia kwangu hii TV, tena vile wengine unakuwa babe kwenye familia. Mwingine kwambia kwangu TV hapo ubishani naye. Yaani lazima tu utakuwa pole utamwachia kile kitu. Wenzako unawapa vitu ambavyo sivieleweka au unang'ang'ania vitu vya maana. Basi Mungu tu ya Mungu mengi. Umekaa tu unashangaa, mume ulikatika, TV yenyewe imeungua, unakaa mkomo huko, kilanga komo. Haya, TV umeungua, umefaidika nini? Kusema kweli baadhi ya watu acheni vijimambo. Tena mnakosoa vijimambo vizuri, badilikeni. Badilikeni. Na chengine kinachowafanyeni mpaka mtamani vitu vya wenzenu ni uvivu wa kufanya kazi. Yaani mtu ukiwa mchapakazi unahangaika, mara unajishughulika hichi unashughulika hiki, hauwezi hata siku moja kutamani kitu cha mwenzako. Yaani hauwezi. Ila ukimwona mtu kakaa anaanza kabisa, mimi yule amsubiri tu afe, nichukue mimi kile kitu. Huyo ni mvivu wa kufanya kazi. Kuna baadhi ya watu wengine wanaume utakuta mtu anaenda kazini anapata kazi vizuri tu. Anaenda siku moja tukashaenda kule kazini akifanya kazi, akatoa kazi yenyewe ngumu, si mshahara mdogo, mimi sifanyi tena, na anaacha ile kazi. Pambana. Kazi yoyote lazima uipambanie kazi yako. Kwani hata wenzako hao utakuta mtu anahangaika nini nini, mwisho wa siku anafanyaje? Maisha mengine yanaendelea. Hamna. Yaani kuna baadhi ya watu watoto wa kiume wanataka kazi rahisi rahisi, hataki kazi ngumu. Utakuta hata mwenzake anamwambia, rafiki yangu wewe, twende basi kuna sehemu twende tukajenge. Akienda kule anaenda enda, kesho yake mwenzake anampitia, vipi rafiki yangu basi twende kazi. Ah, siendi mimi. Mtu wenyewe bebe mizege upandishe juu, jua kali, jioni yenyewe bosi mara sema hela kesho mara nini. Yaani hata subira hana, hata uvumilivu hana. Anakwambiaje yeye aende anabaki. Utakuta mwenzake anahangaika, anahangaika, baadaye akifanikiwa yule mwenzake anamuonea wivu. Wakati wewe mwenyewe kabisa ulikuwa unafanya naye kazi pamoja yule mtu, na mwenyewe ungehangaika naye ungetoka naye pamoja. Hamna. Unategemea bwana mimi sasa hivi kazi yenyewe kama ndio hiyo basi. Mimi nipo tu hapa nyumbani, utaenda ukikaa mpango wake muda wote. Mara kampigia huyu shangazi nitumie hela. Mara mama nitumie hela. Mara hivi yaani mtoto wa kiume kabisa utakuta kuna baadhi ya watu wakipiga simu zao unajua kwa sababu ana shida, anaomba hela. Yaani huo ndio mpango wao. Utakuta akikaa kidogo, hapa nilipo nakwambia sijala toka majuzi. Wewe hujala toka juzi, wewe una nguvu kabisa kuongea na simu hivyo kweli? Sasa utakuta ndugu yake pale anachukua, jamani kamtumia hela mtu fulani, hali yake huko nyumbani mbaya. Kumbe mvivu wa kufanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Kuna baadhi ya watu wengine unakuta ni kaka yake, unakuta kaka yake ana uwezo, ana maisha yake vizuri. Yeye ana familia yake nyumbani, hafanyi kazi yeye muda wote kaka. Huyo kaka mwenyewe tu ana maisha yake na bado anaenda kazini. Wewe hauna kitu, umekaa nyumbani unasubiri uombe ndio upewe. Kweli jamani? Wewe fikiria kakako ana magari, ana vitu, ana kila kitu na bado anaendelea, bado anaenda kazini na anaenda kazini. Wewe hauna hata mkokoteni. Umekaa tu nyumbani, kazi ya kufanya hauna. Wewe kazi yako, vipi mama, aambia mkewe. Vipi hapa leo tunakula nini? Ah, mimi hapa hamna taarifa, sina hata hela. Wewe tena kaka mimi kwa hali yangu mbaya na nyumbani hapa na familia, si unajua nina watoto. Yaani anapompigia simu kaka yake, hata kaka yake naye yupo kazini. Kaka yake anambia hamna shida, basi anamtumia hela shilingi ngapi? Ah, mimi kaka yangu baba mmoja mama mmoja, mimi lazima nisaidie. Kaka yangu basi ukutana anamsaidia yule ndugu yake. Hapo hapo tena anakopa anafanyaje? Anatamani vile vitu vya ndugu yake. Kaka yake anakuta akiwa na shida na kile kitu, kaka yake anamsaidia. Na hapo hapo tena na sasa usi ana hela hela, anakuwa anatamani sasa hivi vitu kwa gani nisiwe navyo mimi. Ndio anakwenda kwa mganga. Bwana vipi? Mimi hapa kuna mtu wangu hapa nataka tu nini? Tumuue. Umuue anaitwa nani? Si kaka yake anajua majina yote. Ndio anapomtajia mtu fulani mtu fulani, babake anaitwa nani, mamake anaitwa nani. Haya nge tayari. Akija pale fanya analia. Kakaangu umeondoka, mimi nitaishije mimi? Kakaangu ndio alikuwa ananisaidia. Kakaangu ndio alikuwa anaiangalia familia yangu. Kumbe hana lolote. Yule kaka yake akishaenda kula akishazika tu, akirudi ile nyumba pale anaitaka yeye. Yule mke wa mkewe atakamiliki yeye. Yaani mtu mmoja huyo huyo. Kwa sababu jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu. Vinakuwa vipendezi. Yaani kwanza wewe unatoka kabisa mguu Unaenda eti kwa mtu tunaweza kumwambia kabisa mimi nataka mtu fulani tumuue. Ujue neno la kuwa ujue kubwa afu yani zito. Hivi uone aibu unapomwambia yule mwenzako. Ujue kuna baadhi hadi waganga wengine wanakuwa wanasikitika. Yaani kabisa anamwambia kabisa kirahisi. Ah, mimi tumuue bwana. Kusema kweli jamani, baadhi ya watu wengine acheni mambo. Acheni. Kumbuka yule mtu ukiwa una shida anakusaidia. Hapo hapo tena unataka tena umuue umiliki na mali zake. Hivi wewe mtu gani usio na shukrani? Eh? Tena unakuta mtu mwingine ndugu yake hata kila siku amwambia na shida kiasi gani. Hata siku moja amwambie yule ndugu yake mimi leo sina. Utakuta anajibana bana pale, mwingine aje anampigia simu hadi mkewe. Da, angalia hapo sehemu fulani mtumie shemeji yako hela. Unatumiwa hela. Una hela sio ya nguo na sikukuu kaka yako anafanya yeye anasimamia yeye ananunulia. Ila hapo hapo tena bado unatamani hadi vitu vyake. Unatamani hadi mkewe. Kuna mtu aje mtu anamtamani hadi vitu vya hadi mkewe. Mke wa kakake anamtamani. Unatamani vitu vyake mpaka mkewe. Hivi wewe mtu gani wewe? Yaani wewe unakuwa una roho ya peke yako. Eh? Badilike jamani, baadhi ya watu acheni. Na kuna mwingine unakuta mtu kaka yake ana ukondo anafanya kazi vizuri ofisini, ambaye mdogo wangu pale kuna nafasi basi njoo ufanye kazi. Ah kaka, mimi najua mimi hizo kazi mimi siziwezi. Eh? Yaani yeye kazi yake yeye nyepesi nyepesi, afanye kazi ngumu yeye huyo mtu. Hataki kuhangaika. Sasa mtoto wa kiume afu anataka kazi nyepesi kweli? Eh? Ache jamani. Hao wasichana tu sasa hivi wenyewe unakuta msichana kabisa anahangaika. Na kuna baadhi unakuta wanawake wengine wanafanya kazi mwanaume hata yeye mwenyewe hawezi kuifanya. Yaani unakuta msichana anafanya kazi, utakuta janaume lingine unaambia tu tukafanya kazi fulani. Hiyo kazi unamwambia akafanye kazi pale na wanawake wapo. Afu anakuambia ile kazi haiwezi. Sasa wewe nani? Sababu pale kuna mwanamke na ile kazi anaiweza. Wewe mtoto wa kiume unasema ile kazi haiwezi. Ah, wewe tuko kwenye fungu gani? Kusema kweli kwa tukuelewi hata tuko kwenye fungu gani. Yaani unatuchanganya kabisa. Mwanaume mzima unasema eti kazi huwezi. Wewe mwanaume gani unashindwa kazi? Wewe kazi unachagua. Unataka tena, kuna baadhi ya watu wanataka kazi za kistar star. Unataka kazi za kistar star mwenyewe star. Eh? Unataka kazi za nani? Wewe kazi yoyote inayokuja mbele yako, wewe fanya, imradi ufanyaje? Upate hela ukizi mahitaji yako, uiangalie na familia yako. Hamna. Wewe umejiboteka tu, kazi yako kubwa ukikaa unaomba Mungu mtu afe. Kazi yako kubwa kukaa mtu unaomba mtu afe. Utakuta mtu anaambia kabisa yule naye ana kile kizee nacho kina roho ngumu kile, kufa hakifi. Jamani, baadhi ya watu badilikeni. Hivi mambo na sio mambo vizuri. Tena vipendezi kabisa. Acheni, sio mambo vizuri. Na kuna mtu kabisa siku yetu tulikaa naye anakuambia, ah, mimi hapa nilipo pale, muona ule mjengo wote wetu ule. Pale nilipo sasa sikwambia, sisi tulijua mmepanga pale kwetu pale. Yaani pale nyuma unaona pale chumba 35,000 pale, na ile nyumba yote ya kwetu. Pale nyuma bi mkubwa wangu kashafariki, hapa kabaki mzee tu. Pale baba akifariki na yeye ile nyumba analisi mimi mwenyewe. Yule mwenyewe akakwambia ile nyumba analisi yeye mwenyewe. Kweli jamani, mtu anaongea kabisa eti ndio kaka na wenzake anajisifia kabisa babake kifariki ile nyumba ilikopo yeye. Yaani pale nakupa baba mwenye nyumba nakopo mimi. Unataka baba mwenye nyumba usitafute chako. Jamani, badilikeni baadhi ya watu. Vitu sio kwenda kwa vipendezi. Tena sio vitu vizuri. Acheni. Kuna mtu ashai kabisa kwenda kwa mganga, kaenda kumwa baba yake. Kafika pale, kaenda kwa ule mganga, ambaye baba mganga, mimi nataka umuue huyo. Baba ule mganga anamwambiaje, huyu nani? Huyu babangu, babake ana magari, sio ya madaladala na anataka muue. Ule mganga akamwambia basi sawa, hamna shida. Njoo Jumanne. Kweli. Ule mganga akafanyaje? Akaondoka, ule mkaka akaondoka. Kumbe ule mkaka kwa ule mganga alipoenda, kumbe ule mganga ndio mganga wa babake. Ule mganga akampigia simu yule mbaba, akamwambia njoo hapa. Kwa yule mbaba akaenda mpaka pale hapo kazini kwake Kilingeni wenyewe anapaita. Akaenda. Alipofika pale yule mbaba akamwambiaje, unamjua huyu? Yule mganga akamwambia, huyu mimi mwanangu. Akamwambia basi mimi huyu alikuja akaja na picha. Tufanyaje? Tumuue huyu. Na mimi sasa mimi sina kujua, ndio maana nikakuuliza. Kwa huyu kabisa kwa kaja hapa akamwambia mimi nataka uniue mimi, akamwambia ndio. Kwa mimi muongope Juma ngapi aje? Jumanne. Yule mganga, ule mkaka, ule baba akasema nakushukuru sana, asante sana. Akamwambia sawa. Kwa yule mganga alichokifanya, akamwambia yule baba, Jumanne wewe wahi kufika wewe kabla ya mwanao. Yule baba kweli akaondoka. Alipoondoka Jumanne yule baba akafika pale. Sasa kulikuwa yule baba akafunika kama anashuka jeupe hivi. Kwa hiyo yule mkaka siku ya Jumanne anakuja pale. Alipofika, "Hey, vipi mganga, ndio nimekuja tumalize ile kazi yetu."
Yule mganga akamwambia basi sawa. Unataka nani afe? Yule akaanza kujimaliza, kumbe babake anamsikia maneno yote anayoongea. Akaanza kujimaliza, nataka afe, sio nini, vitu vyote nichukue mimi, nimiliki mimi. Yule baba ndo akatoka kwenye ile panzia kufika pale, anambia mwanangu ndo umefikia huku kweli. Mwanangu, kuanzia leo niambie kitu gani unachokitaka uchukue. Wewe unataka uniwe kisa zile mali zangu, unataka uniwe kisa magari yangu. Sasa niambie unataka magari gani, gari gani pale nikupe, unataka nyumba gani nikupe. Limradi mwanangu usifikie huku kote hadi aibu. Baba nisamee, baba nisamee. Aibu jamani, baadhi ya watu. Jamani, muwe mna roho za aibu, acheni vijimambo. Vinakuwa vipendezi. Akusamee nini wakati upo serious na kile kitu? Au wewe ulichokuwa unakifanya pale kwa ukijua kile kitu unachofanya kama kibaya, unaomba msamaha wa nini? Badilikeni jamani, baadhi ya watu. Hivi mambo sinakuwa na kusema vizuri tena, acheni kutegemea vitu vya wenzenu. Waacheni watu watumie vitu vyao. Badilikeni jamani. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.